Ilikuwa nini? Ilikuwa ni Kasipul.
Kasipul.
Yes. Wewe uliinvite Kasipul. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 392, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na Bunny Asila, na Bunny Asila yuko na a very interesting journey cause he's a gospel musician and he's also a businessman. Na tutakuwa tukibonga juu ya story yake, but before that wacha tukuremind kuwa this Saturday kuna Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down, na tunafanya the 200 tickets challenge.
Yeah.
That means we are trying to see if we can sell 200 tickets. Ilikuwa from Friday ndio tulianza hii challenge.
Yeah, from Friday. Yeah.
Na since tuanze hii challenge tumeuza tikiti ngapi? Let me see. We've sold, these are 34 tickets, yes?
Mm-hmm.
So Ndovu Kuu, Rogers Mvua, hizo ni 10 10. Kuna msee anaitwa Bosire. Bosire alichukua 4. Kuna Tom Kamundia amechukua 4 na Gadhima amechukua 6, si ndio?
Okay.
So this is 34 tickets. We have 166 tickets to go. So ruka hapo juu, ruka kwa hii challenge, alafu tucheki jo kama by Friday night tukifanya live itakuwa tumesell all these 200 tickets, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
Yeah. So of course kuna wase wengine pia wale wameifanya privately pia, asanteni. Au mostly wase nimebonga juu yao ni wase wako diaspora, wase wa hawataweza kuattend, but they are nini like sponsoring tickets for people who will be around, si ndio?
Yeah.
So big shout out Ndovu Kuu Australia, Rogers Mvua US, Bosire US, Tom Kamundia iko wapi jo? Because I remember
Tom alikuwa area gani? Tom ni Argentina.
alafu Gadhima iko US. Okay. So okay, I guess America iko nene.
Yeah.
So yes, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down this Saturday.
Iko Nene.
Nairobi Cinema gets open at 6 p.m. Na vile tunasemaga jo, kuja kama uko tayari kucheka, because it's a comedy show, so you might hear some things that make you really happy and some things that make you uncomfortable, and that's what makes a great comedy show. So usisahau jo. So Bunny ni aje jo?
Fiti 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 fresh.
Yeah. So unakwaga country moja interesting sana, and the country is Finland. And Finland nimebonga juu yake a few times kwa hii show, na nimekuwa nikibonga juu yake based on their education system. So education system ya Finland wagaje?
Education system ya Finland wako poa sana. They're actually rated the best in the world.
In mathematics najua, for example.
No, the general education system is rated as one of the best.
Yeah, okay.
I think number 5, top 5 globally. It's extremely respected. So in most cases, msee akienda kule, regardless of the country you're coming from, they will not, if you are going to look for a job or probably get a job, they won't take your certification from the country you're coming from, not just in Kenya.
Yes.
Kama una come from South Africa, sijui Nigeria, sijui wapi.
Yeah.
In fact, even from other countries in Asia, they won't recognize your certification.
Developed countries.
So you have to study to get their certification. And that is because I think they believe strongly in their system. Wako very detailed, very detailed. Wako very, they identify the skill ya mtoi ama student, and then wanainurture kabisa kabisa fully, na wana make sure huyu mtoi wanamwangalia sana. They are very detailed. And then again, I think tunawasaidia ni vile wako wachache. So let's say in a class, if a teacher has 20 students or 15 students, unlike in our place where we have maybe 50, 60, 80 students, a teacher is able to concentrate with a student. So of course, in that kind of a class, a student is most likely
Ati students wangapi?
maybe 15, 20.
Yeah, okay.
Hata kuna shule zinafungwa.
Kwani kuna how many schools?
Kuna shule zinafungwa sababu hakuna students. Ukienda in those small towns, there are schools zile zinafungwa. Let's say ukienda kama place inaitwa, wacha nisiseme jina, but ukienda place sasa kama in Kenya tuseme uende place kama
So, okay, Helsinki niko sure population imejaa.
Helsinki iko perfect.
So nasema hizi ma small towns, eh?
Yes, we have, yes. Helsinki we have about 550,000 people.
Yeah, oh.
Yeah.
Kwani population ya Finland ni like how many people?
5.5 million.
Yeah, the whole country.
Yeah, the whole country.
Okay.
Such a small one.
Yeah, it's a small country.
Yeah.
Yeah.
So ukienda a place like Busia, In Finland sasa, Busia ya Finland, unapata shule zinafungwa because hakuna students.
Oh, 'cause
Ama unapata that school has requested their local government, sasa county government yao, wawaruhusu watafute students kutoka other countries because they have a budget, they have the resources, so they can't close.
Yeah.
Ama wako na students wawili, watatu. So there are some states, there are some cities that have been allowed to do that.
Okay, and I think this is also because of the low birth rates in Europe, ama?
Yes.
Sindio? Because the average family in Finland ni watu wangapi?
Ina vary. I think two, three, yeah.
Two kids, sindio?
Kuna majority, kuna wale hawana, wale wanachoose kabisa hawataki watoi.
Yeah.
But in most cases utapata wawili. But so of course kuna exceptions, three, four, five. But sasa sisi watu wengi wale wanatoka kule kwingine ndo wanakuja wana
Lazima tujaze. Tujaze dunia jo.
Go like Finland.
Kwanza ukiangalia
It's a fine land to breed.
let's fill the land.
Yes.
Eh?
But yeah.
Oh, okay. Yeah.
So the population, the birth rate is not as huge.
Oh.
Yeah, it's not as huge.
Yeah.
That is why they import even the human resource in the country.
Okay.
There is so much they get to agreements with governments. Like I know they have an agreement with the government of India. So India inawapelekea wasee.
Wa tech mostly, eh? For sure.
Yeah, tech. They have so many of Indians over there. They have so many Chinese as well. They have many professionals coming from other countries because wale peke yao, I think they can't build, they can't make the economy to keep rolling.
Okay, and it's interesting. So nini, Nokia inakuwaga headquarters kwa wapi?
Yes, ziko Finland, place inaitwa Espoo. But I don't think it's as big as it used to be. Not anymore.
Yeah, but they messed up. They messed up big time.
Yeah.
I don't think.
Of course, about 5 years ago, 10 years ago, it was huge over there. It was huge. It had employed many people.
I think si wali kitu inasemekana geliwamaliza ni iPhone, na 'cause after iPhone comes Android.
Samsung. Yes.
Alafu hiyo time bado walikuwa wamestick with the old ways. 'Cause unajua zile simu zao waso joke hivo, unapataga msee ana joke ati hii simu nilitumia lastly 2007 na battery bado haijaisha.
Yes.
Mjai.
Yes.
So nacheki like them, that dumb phone, they were really good with it, and as soon as the phone went smart, how they still kept it dumb.
Yeah.
And alafu wakabaki.
Yeah. Think wa pia BlackBerry walisuffer. So unajua pia walienda to the Nokia way. But yeah.
So hizo nini.
I think mambo na evolution. They didn't evolve as much.
Yeah, as a company. Okay. So we mwenye azizi, kabla tutoke hapo, subjects nasikiaga ati Finland they don't teach subjects, like hakunaga mathematics, science, history, that everything is taught like in the same way.
Yes, generally. Let me give you an example with my case. Mimi nilipoenda huko, I did a higher diploma, kitu kama hiyo hapa. Walichukua experience yangu wakaiweka as a subject. Sababu nilikuwa nimefanya, nikiwa hapa nilikuwa nimefanya mziki, I had been a manager. So in my CV walichukua hiyo CV yangu, wakachukua part of my experience, wakaiput as a subject.
Yeah.
Wakachukua the skill ama the talent that I had, ile waliona kwangu, wakairate as a subject.
Oh, okay.
So they don't, they allow you to be who you are and they rate you from a general scale or outlook, so that it's not about kama ni English, specifically English, ama ati mathematics lazima ukuwe poa sijui nini.
Yes.
No, it's a general rating. Yeah.
Because I always joke that ukienda chuo utaona students struggling with multiplication, but ushaishindwaga kwa nini ukienda huku nje even illiterate people don't struggle in multiplication. Akikuzia mkate mbili atajua price. Yeah, hakuna ati mtu atakuwa ati au hakwenda shule, mkate mbili inafaa kuwa 140, amenipatia na 100.
Yeah.
Hakunaga hata huyo mtu hakwenda shule.
Yeah.
So it shows you education is,
Hata ile simple ni itakuwa na kulipa 1500 per day.
yeah.
Yeah.
Hiyo hesabu ingiana even times 30, sijui times 7, times 5.
Kila mtu ujuaga hivo, but 'cause one thing, ile the example I normally give on how sometimes education yetu haikuwagi poa ama vile the way we are taught, I always give the example of algebra, because ukiangalia algebra, this is something that we use every day, but the way it's taught in school, tunatichangwa 3x plus 4y, but you're never taught that maybe 3x might mean 3 eggs plus 4y ni 4 sausages, and this one's cost 120 shillings, but 3 eggs cost 45 shillings, so how much does one whatever cost?
Yeah.
You understand?
Yeah.
Like hizo ni vitu, and this is something that we use every day, but if you go to school and you see kids being taught algebra, no one tells them that this is actually ile siku utaenda kununua mayai.
Yeah. Yeah.
Anytime you mix up stuff, you're using algebra, and it's sad because
But again, education system yetu, mimi I will say it's very technical. Na it's yani ina demand sana. Na inafanya msee anakuwa thinker. That is why mtu akitoka hapa aende kama hiyo sasa Fin, na let's say amepata, let's say a C plus, an average student, akienda kule unajua anaosha wale wasee, because wale the education system is inadekeza but inakupatia ile kitu inafaa. But hapa kwetu it's technical. So ukitoka huko, kutoka pale, kutoka shule, you are built for, I don't know, yani uko sawa.
Yeah.
So ule student ako let's say a B student hapa from high school, akienda kule anaosha watu huko mbaya sana.
Oh, okay.
A C student the same, because of the technicality. Hapa si tunaambiwa tuende so deep into the, let's say kama sasa hiyo algebra, mimi hata sijui hizo vitu, ukiambiwa usort hiyo, upatiwe hiyo hesabu, you sort it out, upelekea student huko, they don't know what that means.
Yeah. Yeah. But I'm thinking saizi, 'cause hii new model wameanzisha ya kumix up everything, eh?
CBC.
I think that now kids will be able to know.
Yeah, I agree.
Yeah, 'cause ina mix up everything.
I agree. Yeah, I think the only challenge ni resources.
Yeah.
Kama gava inaweza pump in good resources, that will work.
Yeah.
But bila resources ni challenging.
Yeah.
But it's a very good way of doing things kuliko ile nyingine. Yeah.
Alafu pia nini, universities za Finland, are you still paid to attend school?
Yes, as a student. But that is if you're a citizen there or a resident.
Oh, okay.
If you're a resident, not just being paid, wanakulipia hadi rent. They get you an apartment, they pay for your rent, they get you some pocket money, ama allowance, monthly allowance.
Yeah.
They get you, in some schools you'll even find that they have free meals. Actually, most of the schools have free meals.
Yeah.
So unakuta hiyo do yako ni pocket money tu.
'Cause vile umesema hivyo imeniremind there is something I still watched, because the same documentary where I was watching about Finland, they walikuwa wanaonyesha juu ya France. There are parts in France where kids as old, wacha nitumie jina old, as 7 years old, don't know what soda is. Hawajui Fanta, hawajui Coke, hawajui, 'cause the fact that Europe tries to live inaitwa healthy, inamaanisha watu hiyo wanakeepiwa away from hizo vitu, hizo sugar, whatever, whatever.
Yes.
So it's very interesting. And hizo chuo saa alikuwa anaonyesha hao watu hiyo wakienda lunch, they're given like a very balanced diet where kuna hii, kuna hii, kuna hii.
Yeah. But sasa kwa sababu hiyo nakwambia kudekezwa, kama mimi shule, our school, utapata some students wataacha hiyo food, wanaenda kutafuta hiyo unasema.
Oh, hizo mashuga na vitu kaa hizo.
Ehe. So most of the food actually utapata inabaki because the natives don't eat it, especially wale teens, wale young adults, they don't eat it.
Yeah.
But of course I think system yao imewekewa hivyo in a way that ile food wanajaribu kuregulate what their people are taking.
Yeah. Okay. Finland, ulijipataje Finland?
Finland, God amekuwa faithful. Nilienda huko through music. I've been singing since I was a young boy, a young kid. I used to sing tukiwa chuo, ma festivals ni nini, tulikuwa tunapiga wakina nani sana, au wakina Alliance. Lakini si tulikuwa kwa shule kengine hata kalifungwa Nakuru huko.
Yeah, okay. Ulikuwa chuo gani? Yeah, ilikuwa inaitwa?
St. Nicholas Secondary School.
Oh, okay.
So tulipomaliza shule, I met with some guys, four guys. We were in the same school, same class. We used to sing together. So we could do quartet competitions in high school.
Oh.
Tukienda hizi ma music festivals every second term, I think. So tuliwin 2 years consecutively. After that, Tulipomaliza high school form 4, ikakuwa we had really bonded, tulikuwa tumebond sana na tukafeel we can do something. So tukasema, why don't we start a band?
Yes.
So we started a band, an a cappella band. Tukafanya mziki. In 2014 we won Groove Awards of the year, best group of the year. After hiyo somebody spotted us, a promoter from Finland.
Oh.
Akatu invite in one of the tours huko. So we did several tours. But then after that, actually the very first tours hatukuwa tunalipwa. Tulikuwa tuna invite, tunakuwa invited and then sisi tunatafuta means ya kufika huko. So sisi tunatafuta, we are looking for greener pastures. So tuna msee anatu invite, the promoter, the guy anatuambia, si mi nitawapatia platform. So nyinyi kama mnaweza fika hapa mjiuze, sawa. Na sababu si tunatafuta hiyo.
But now how are you supposed to like even get accommodation kishafika kwa ground?
No, accommodation tunapewa, but mjisort vile mtafika.
So tikiti.
Tikiti.
Okay.
Tikiti ni kitu kama maybe 120, 130 per person.
Hiyo ni return.
So tukiwa watano maybe 600, 700.
So mko mnapataje?
Kuzunguka tu huku kwa wasee, kubisha milango za wasee. Kuna watu wengi sana walitusupport hiyo time. Kuna huyu mjamaa alikuwanga governor Nakuru, alikuwa anaitwa Kinuthia Mbugua, alitusupport sana. Ministry of Youth hiyo time. Church ACK walitusupport sana. So my friends tu walikuwa na come through, wanatubuyia tiko, tunaenda. Tulifanya hivyo three times. The last time nikapata scholarship, yeah, ya kustudy huko.
Oh, okay.
Nikafanya business.
Oh, kustudy nini? Oh, business.
Yeah, international business administration. So I did the studies and then I got my friends pia wakaenda kule. So now all of us are there, but doing separate things.
Oh, okay.
So it was through music.
Oh, okay.
We did tours, I think, for 3 years consecutively. Went to different countries, but mostly in Finland as a host country. And then after 2016 August, I got a scholarship. 2016 December, then I went to start my study.
Okay.
Yeah.
So but sasa wacha tu rewind kabisa. Growing up, uli grow up wapi?
I grew up in, I was born, nilizaliwa Busia. Tulianzia Busia, kwa boda ya Busia, Uganda. Place inaitwa Mundika kwa Walunje huko. Tukatoka, mama ni pasi, mother ni pasi.
Okay. 'Cause wacha try ku understand Busia. So Busia inakuwaga kwa border, si ndio?
Yeah.
So since iko kwa border, that means there are Luhyas Waganda na Luhyas wa Kenya, ama?
Yes.
Okay. And how's the language? Is it the same ama it's different?
It's the same. It's the same.
Because of proximity, eh?
Yeah, it's the same.
Okay.
Mluya wa Kenya akiongea Kiluya na Mluya wa UG hapo kwa boda akiongea, they understand each other.
Okay.
Yeah. But of course, as you go deeper into Uganda, the language changes.
Yeah.
Yeah, just like as you come to Kenya, Kisumu, yes, it's the same.
Yeah, 'cause najuaga Wajaka pia hiyo nini. I think Uganda ni Acholi, I think. Imechange ikakuwa hivo.
Yeah.
Alafu, oh, okay. Well, so Busia mliishi for how long?
For until I was 8 years.
Okay.
My mama alipigwa transfer akakuja Nakuru.
Yeah, kwa sababu mother alikuwa pastor.
Pastor Buda pia.
Oh, okay.
Ehe, walikuwa mapasi wote. Tukakuja Nax. Lakini sasa zile church zile zetu za Walunje zile zenye mnakauka mbaya sana.
Yeah. Oh, niko nafikiri ni hizi akina Israel Nineveh, si hizo?
Ah, zi.
Na kina ni
Yeah.
Si hizo.
Wanyonyi.
Yeah.
Si hizo.
Jehova.
Yeah.
Ah, si hizo. Si zile za kuruka. So tukakuja Nax, tukaenda place inaitwa Ronda, Nakuru. Nakuru my mama amekuwa hapo for I think about 15 years. Amepastor for 15 years. My dad the same. But living life ya kujisukuma, hawakuwa na salo, ni zile church ndogo.
Yeah.
Hawakuwa na salo. So maisha tu ya kupambana kwa streets huko kwa
So alikuwa na side hustle.
slums.
Side hustle ni gani sasa?
Alikuwa tu church, alidedicate tu life yake kwa church.
Ni church tu? Yeah. Na sasa vitu kama school fees zinatoka wapi?
Yeah. Ilikuwa strenuous sana.
Yeah.
So some of us at times tulikuwa tuna drop, tunarudi, tuna drop, tunarudi. That's why I told you my bro was a breadwinner back then.
Oh, okay.
Because yeye alipomaliza fourth, na ilikuwa tu through his ma fundraising. But father alifanya harambee mob sana. Akiita ma friends wake, mapasi nini, wafanye ma fundraising. So bro alipomaliza fourth akasema yeye atajaribu kusimamisha the rest of us. Akaambia Buda atajaribu kutusort. So si tukiwa hapo Ronda, life tu kawaida ya mtaa, kupambana. But nilipofika high school at some point hata mi I dropped off because of school fees. Because ilikuwa burden sana kwa bro, angelipia kila msee. So nika drop, nikaanza kupiga job job. Nilipiga job for some months and then nikaenda kufunza music kwa some schools.
Okay.
Nikafunza schools, nikafunza hizi ma traditional dance, tukaenda competition. I had a friend alikuwa anaitwa Abuya. Tukaenda tukafunza hiyo madance nini nini.
Chuo gani?
But I don't remember, ni shule kidogo kidogo zilifungwa zote.
Oh, lakini za Western.
No, Nakuru.
Nakuru.
Yeah, Nakuru.
Oh, za Nakuru. Okay.
Hizi shule za flats. Unaenda kwa flat unapata kuna shule hapo kwa nini?
Yeah, najuaga hizo.
Yeah.
Zenye Matiang'i alideal nazo.
Zile waga zina.
I think Matiang'i ni alideal nazo.
Yeah.
I don't want to see funny schools on top of butchery.
Oh. Yeah.
So kutoka hapo bro akabonga na a certain priest. Huyu priest alikuwa anaitwa Father Brendan. Sijai muona after chuo, sijui alienda wapi. But alikuwa Catho, Christ the King Cathedral. Huyu priest akaniita kwa ofisi yake akakubali kunisponsor. So akanilipia fee for 2 years. Akanirudisha shule, and that's how I moved to Catholic. I've also been a Catholic.
Oh.
So because kama nasapotiwa na Catho, it was only good for me to be there. So ilikuwa again, no, wali understand.
Maparo kuzusha? Yeah.
Wali understand because of the state. Otherwise ningekaa home. Nikaenda shule, na shule nayo ilikuwa sponsored na Anglican. It was an Anglican sponsored school. Like kama vile unaweza pata shule ya Catho.
Yeah.
Yeah, so nilipoenda shule huko, I met my friends, the band.
Oh, okay.
Na in that school we had a home na we had a shule. So some of my friends walikuwa from the home, some of us were from the school.
Yeah.
So tukameet kwa the same class. So we started singing together, tukienda hizo ma festivals nini. Tulikuwa tunaenda competitions. During competition time, shule ikisema haitusupport, teacher anaanza kutuchangishia.
Oh, okay.
Sababu anataka sana tuende. Alikuwa anaitwa Miss Joanne, a friend of mine. So after tumemaliza shule, this was an Anglican sponsored school.
An Anglican sponsored Catholic school.
No.
Yeah.
Anglican sponsored school. But I was sponsored by a Catholic priest.
Oh, okay.
Yeah, that's what I meant. So being an Anglican sponsored school, the principal was a priest, a pastor of the Anglican Church.
Yes.
So again, I had to move to Anglican Church.
Become
Yeah.
an Anglican.
Yeah.
Yeah.
So since that time, I've been an Anglican. So Anglican walitusupport sana for I think about 4 or 5 years.
Mm.
Hata the current archbishop alitusupport sana, huyu Ole Sapit.
Yeah.
Alitusupport sana, mabishops, nini nini. Tukapiga, so from 2014, 20, from 20, 208, 207, si kulikuwa na hiyo post election.
Yeah.
Mm.
Again, tukatoka hapo, tukaenda Afraha kwa kambi. Tulikuwa affected na hiyo misukosuko.
Yes.
Tukaenda kwa kambi for like 6 months, I think, or one year. From hapo tukamove, tukaenda kukaa mahali, sijui kwa mtu gani, kwa I think family friend, nje tu kwa balcony for some time. Tukatoka tukaenda place fulani inaitwa Bonde. Sijui kama unajua Nakuru, Bondeni.
I think Bondeni
Mm.
Bonde.
nishaisikia.
Mm-hmm.
Kuna tunyumba twa railways huko.
Unajua tu wapi ni Majengo, Kaptembwa, places
Nikapembwa.
Ehe.
tulitembea na
Kuna tunyumba twa railways, sijui kama tulitolewa siku hizi, tunyumba tudogo. Tulikuwa tunakaa hapo watu kama nane kwa hiyo nyumba moja.
Yeah.
Tukakaa huko. Tukatoka. At some point nakumbuka my mama alikuwa msick sana nikiwa shule 207 208 kuamkia hiyo end year time ya post election. So nakumbuka nilikuwa natoka shule St Nicholas nikienda hosi kucheki madha ndoz naye huko, alafu nikitoka narudi.
Nini ilikuwa mbaya mother?
Sijui kama ni Sijui ni meningitis, I don't remember vizuri.
Oh, okay.
Sijui kama ni meningitis, nilikuwa mdogo 2008. Nilikuwa mdogo hiyo miaka. So nilifanya hivyo for like 2, 3 weeks, I think, or a month. But God akasaidia, akafeel poa. But then bro wangu akapata chance. Bro wangu alikuwa actor. So alikuwa na travel sana, alikuwa na travel nje sana kufanya hizo ma acting nini nini, ma tours nini nini. So bro akaanza kutusupport then hiyo time. But then after nimemaliza shule 208 sasa, because 07 I was in school.
Yes.
Form 3, 08, form 4 kumaliza. Tulipoanza kuimba, so we did music in Nakuru. 012 after bro amepass, tukakuja Nairobi na band sasa, the whole band.
Yes.
Tukakaa hapa South Sea actually.
Oh.
Yeah, tulikaa hapa for like 2 years, I think, 2-3 years. No, 2 years. Tukakaa, tukapiga mziki. We became quite, tukaanza kumake do.
Yes.
Tukaanza kumake do, shows poa, shows bigi bigi. After hapo tukaingia kwa mainstream. Then from there, ndo sasa tukaanza kutoka nje.
Yeah.
But then sasa hiyo journey hapo katikati ndio kulikuwa na mambo mambo. So unaona hiyo story yote ndio sababu nilikuwa nakwambia singefikiria mambo ya madem.
Oh.
Nikiwa hiyo time yote nikiona mother, survival yake ikiwa shida, fee, nikiimagine sijakuwa na fee for all those years. Alafu tena niende ati nimepata kathao natafutana na today at 22, 23, hapana bana.
Yeah. Yeah, itakuwa hard.
So mi mwenyewe I think God alinisaidia to I had a conviction. Na pia kuna mlady, there's a lady tukiwa ACK alituongelesha, my friend, sijui kama wanaweza kumbuka. Alitumeet tu because tulikuwa mastar Nakuru. Kabla tukam Nairobi tulikuwa mastar Nicholas Harmonies.
Yeah.
So tukiwa Nakuru, there's a lady tu akatuongelesha akatuambia, nyinyi mimi nataka kuwaambia, unaona saizi vile mmeanza kupatapata tu pesa hivi, mmeanza kung'arang'ara, wasichana watawafuata. Ukipata hiyo pesa usinunulie msichana chips, enda ununulie mama yako nguo, enda ununue chakula ukule, enda ununue nguo uvae usikie poa, usifuate fuate tu msichana. Akatupatia tu akamsomo tu from nowhere. Sijui kama alikuwa anaitwa Makena, I don't remember that lady, but she just came akaanza kutubongesha.
Okay.
So from there tukakam Nairobi. After Nairobi tukawin hiyo Groove Awards, and then kawaida groups tukakuwa na issues ni nini, but then tukapiga hizo tours, so maisha ikaendelea.
Oh, okay.
Yeah, and then now we are here.
Yeah. Alafu pia nilicheki kwa nini yako nasema wewe ni businessman. So every time I talk to someone I have to ask, are you a controversial businessman?
No, I'm not a controversial businessman.
Yes.
I'm doing music business. I studied business in Finland. And I've been an artist or I've been a singer all through my life.
Yes.
So I put these two things together and now I'm doing music business, and this is how I'm doing it. Right now I'm focusing on doing music tourism. By music tourism, I'm getting singers from different countries globally.
Yes.
Wanakuja Kenya hapa, wanafanya tours, wanafanya concerts, wanafanya events, and then pia wanafanya safaris, wanaenda adventure nini.
Oh, okay.
So ukienda, unaona kama vile kunaweza kuwa na game ya Man U, watu wanatoka Spain, I mean wanatoka Sweden, Germany, wapi, wanaenda huko kuwatch hiyo game, ama game ya Madrid, ama game ya sijui nani. Unajua wase ulipa domob sana wakienda huko kuwatch hizo games.
Yeah.
Mtu anatoka Stato, mtu anatoka wapi, he's a diehard fan. So it's the same thing that I'm doing. So I'm getting these people wale wanapenda mziki, wanakuja huku, we do concerts, we share music, we get workshops, we get to learn African music, tunafanya events, and then they do safaris, then they go back.
Okay. Oh, okay.
So that's I started a company in Finland. We are doing that. We are headquartered in Finland. I'm also getting artists from hapa. I tour with them abroad.
Okay.
I do mostly my tours and my concerts abroad.
So far ushatua na nani from hapa Kenya?
Mostly nimefanya na an unknown artist because I'm trying to create a platform.
Which is great.
If you're asking about touring with artists, I've done with wale hawajajulikana because I'm trying to mentor. Yeah. But then kama ni kuwork na artists, kuna wale wachache nimework nao.
Okay.
Yeah.
Umeweka na kina nani?
Kenya ama wapi? Ama East Africa ama Kenya nimework na 2 years ago I worked with Guardian.
Kenya.
And then about a month, I mean a year or 8 months ago, I worked with Shusho, Christina.
Yeah.
At least those two, I've worked with them. Those are the recent ones.
Yeah.
Yeah, but mostly I've worked with international artists. Kuna kitu tumekuwa tukiwakia na Travis Green, iko jikoni na Kam.
Yeah.
Kuna somebody that I won't say, I don't think that is ready yet, from Nigeria, something that we're working on.
Okay.
So basically mixing my skill and my talent, and then doing music with that, doing business with that.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu kuna kitu moja na feel, kuna mtu ulikuwa na work na yeye. I feel like kuna time niliona nika, I don't know if you are trending ama nimetry kutafuta hiyo story sijaiona. But yeah, what was it?
I know what you're saying.
Who are you working with?
I've worked with many people, so it depends.
Yeah. Azi, but there's a story that oh, ilikuwa nini? Ilikuwa ni Kasipul.
Kasipul.
Yes. Where do you invite Kasipul?
No, si kumuinvite. Kasipul, pia mimi what I do besides, I'm also a
Yes.
philanthropist.
Yes.
So I support many people. I'm a pro-education, educationist. First, let me start by pro-educationist, being pro-educationist.
Yes.
Ile state niligo through, ile experience niligo through, I always feel so bad nikiona mtoi akipitia, kwa sababu nilikuwa na issue sana na kupata school fees.
Yeah.
So because of that, sijui kama God alikuwa na nia, but I didn't perform well in school. But maybe God wanted it that way. So mi feel there are so many kids, mtu akipata hiyo chance anaweza fanya vitu mob.
Yeah.
So for that reason, I support so many kids with school fees.
Yes.
Artistic, on the art side, I support so many artists.
Yeah.
Wale wenye wanani approach wengine, wale nikispot talent mahali. That is why when you asked about an artist that I've toured with, nilisema most of them are wale hawajajulikana. So Kasipul alikuja, alini approach, alituma timu yangu akisema nataka nimsaidie, akitaka nimsaidie kujibrand. Alikuwa anataka kukuja Europe. Alinitafuta for like 6 months
Okay.
through my team. Nikasema why not? So nilipokuja Kenya tukakutana, nikaambia timu yangu wazungumze naye, tukakutana. So nikasema nitamsupport. So I took him there for I think a month, a month and a half. I don't remember.
Yeah, kwa nakumbuka hiyo trip, unajua vile umesema nini nimekumbuka. Kuna hiyo story. Na ilikuwa early this year ama ilikuwa when? When was it?
Iko tu ni hii mwaka.
Ilikuwa spring, ilikuwa in April.
Yeah. Oh.
I took him in Spain and Sweden. I took him to Switzerland. I took him to Finland, of course. I took him to where else?
So ulikuwa umesponsor hii trip yote?
Yeah.
Buda je, kwani unatoka kitu inatoka wapi?
No, kuna do Europe.
Eh, okay.
Kuna do Europe. Kuna ukifanya show huko, people pay, people buy tickets.
Yeah.
So it's a good business. And then of course with having people come here, music tourism, guys coming to tour, I have large numbers of 1,000 people coming, 500, 800, 2,000.
Oh, okay.
Each year we have a festival that happens, one of the largest in Africa, inaitwa Mziki, International Mziki Gospel Festival. It happens in July. This year we had, I think, about 450 people that came. Next year we are looking forward to having about 700, 800 confirmed participation. Now nakuja from different countries, from Germany, Sweden, Spain, USA, Switzerland, all of these countries.
Yeah.
So that's why I told you I'm doing music business.
Okay.
Yeah. So it's not just that I'm not doing music for entertainment ama for no, hapana. Yeah, of course tunamtukuza Mungu, but pia
Oh, so ni country gani unafikiria ilibamba Kasipul sana?
Kasipul,
Because nakumbuka hizo siku alikuwa anatuchocha sana kwa Instagram.
no,
He's a great marketer.
mi nafikiria kitu ilinibamba sana, hata not even a country, I will say mi nafurahia because ile kitu aliniambia anataka nimsaidie nayo alipata.
Because I remember like Yes.
Aliniambia nimsaidie kujibrand na nilimsaidia nayo. So I gave him the platform, I supported him, I took him out there. So the fact that he got the brand that he was looking for, for me that's important.
Yes.
Yeah, of course he was happy to be in Finland. He was happy to be in Europe. He had never been in Europe before.
Yeah.
So I feel that I played a part, yeah, in his story.
Okay. Na visa process ya Finland wagaje?
Not very easy.
How's the visa process?
But it depends with what you're doing. I know that there are so many artists wamenyimwa. I know that. But if you're doing your things right and you have a legit reason as to why you're visiting, they're very honest people.
Lakini hakuna direct flight, sindio?
No. You go through either Amsterdam and then una connect about 2 hours flight, ama through Paris, ama through Heathrow, ama through Frankfurt.
So yeah.
Mostly I use those, but I know that Qatar pia inaenda huko through Doha, na pia kuna Istanbul, Turkish.
Yeah.
Yeah, but me mostly I'm using Paris, Amsterdam, Frankfurt ama Heathrow. Yeah.
You know sema Frankfurt. Mwijua ka Frankfurt.
Mi husema Frankfurt.
Yeah. But now wenyewe Germans, cause kuna mtu ashaniambia ati Kizungu is the only language that pronounces things in funny ways, that hizi languages zingine they are predictable.
But wao wenyewe
So niko na expect German ikuwe Frankfurt.
I think wanasema Frankfurt. I think Frankfurt. Wale nimeinteract na wao. Nimekuwa na Germans wengi wamekuja hapa kwa festival yetu.
Yeah.
I think wanasema Frankfurt. Nimekuwa na tour huko 3 months ago.
Oh.
I was in Germany. Yeah.
Eintracht. Kwa hapo tunajuanga ile
And Eintracht Frankfurt.
mujuanga hivyo. So mi najuanga ka Frankfurt. Okay.
Na pia kama wewe ni wa group of schools, sisi unajua sasa sisi ni watu shule zetu zilifungwa bana.
Yeah.
Zilikuwa kwa floor.
Yeah, okay. And how is it being a gospel artist in Europe? Because reason nauliza ni I know religion is dying in Europe, yes? And so how is it being
I will answer that from a general point. Anything, hakuna kitu easy. Saizi ukienda kuuza kitu hapa nje, uzie msee, umwambie unauza maji ni 20 bob. Kuna mtu kwake ni expensive.
Yes.
Kuna mtu kwake hiyo ni cheap, atatafuta ya 50 bob. So as a gospel artist, it might be that like in Finland, we have mostly Lutheran churches.
Yes.
Lutheran churches ni even more
Very conservative. Oh?
yes, more reserved than the Catholics.
Yeah.
Na ukienda kwa hizo church unapata watu ni wako 30, 50 kwa hiyo service. But then we mwenyewe ukiwa na kitu wanaipenda, they can come, they will actually come to church to get to watch you.
Okay.
So mimi nimefanya with my team, tumeweza kufanya tours from the whole of Finland. We've done so many shows in Finland in different churches across the whole country.
Yeah.
I've been to so many places, place yenye even some of my Finnish friends hawajakuwa, kwa sababu we put in so much work kwenda kwa hizo church ku request for working with them, doing a show ama doing a concert or that kind of stuff.
Yeah.
So people will come if you have something unique. And then all these people are used to their style. There's no one that is doing, as you're saying, there's no one that is doing what I'm doing there.
Yes.
Hakuna. Na it's not just in Finland, it's a huge market. You have 24 countries free. You can move on, you can move around.
Finland ni part of Schengen?
Yeah.
Yeah. Oh, okay.
So you can do, that's why it's very easy for me to do my tours there in Spain, in France, in Germany. Na God amekuwa faithful, so I have a very good network with about maybe 10, 15 countries in Europe.
Yes.
Yeah. So it's not just in Finland. If you go to Norway, Finland, Sweden, Denmark, Estonia, they have kind of the same culture when it comes to church. Haiko as it used to be before.
Estonia is not part of Schengen.
It is.
Yeah.
It is, yeah.
Okay. Okay.
Estonia it is. Yeah. So those people appreciate. If you have something new, they appreciate. If you have something they've never seen, they appreciate. I've done music for, I've been doing this for since 2019.
Okay. Okay.
Yeah. Na iko poa sana na eh.
Oh, okay. Makusi kitu nauliza ni najua religion ina die in Europe, yes? So unasema church imebeba watu 30. How big is the church? What's the capacity of such a church?
So big, so big.
Ni church inaweza chukua watu 1000 ama 500?
Even more, maybe 500 to 1,000 or more.
Yeah. Na sa hiyo like most seats are empty.
Yes. But you know, the difference is that in Finland when you are born, unakuwa unapelekwa kwa church.
Okay.
You are part of the church. Lutheran Church is part of the government. So ukizaliwa kuna pastor mwenye kazi yake ni Kufanya hiyo, kudedicate, kuombea watoi nini, analipwa na gava. Yeye hata kukiwa na funeral na maybe hauna watu wako, hauna church, there's a pastor that is supposed to be doing that job because the church is getting some money from the government every month.
Yes.
So from your tax, as you get taxed as anybody that is working, kuna do inaenda kwa church, maybe 5%, 2%, whatever amount, but every month kuna do inaenda.
Yes.
So regardless, hadi ile siku utakuja udenounce hiyo denomination, maybe useme mimi ni church ingine, sitaki hii, then that will stop.
Yeah, okay.
But without that you will always be taxed.
Unatoa tithe kwa salary?
Yeah. No, taxed.
Oh, kuna tax ya salo?
Tax Ya church.
Yeah. Yani unasema yani from salary yangu to church.
Yes.
Okay, but nikisema sitaki ende kwa church, what happens to the money? The government keeps it ama they give you back?
Inakuacha.
Yeah.
So ukisema mimi leo sitaki kuwa Mlutheran, inakuacha. But as long as haujaenda, ukizaliwa automatically you become a Lutheran. So hiyo do ndo wanatumia, wamekuwa wakitumia kujenga churches.
Yeah.
So they have the money to run the church activities and all of that.
Churches.
So church iko na management yake, iko na staff, iko na nini, but wase hawako.
Oh.
So unapata kuna mapriests, kuna kila kitu, but service maybe watu kama 30, 50, 100 ikienda sana. But ikifika Christmas,
Okay. Zinajaa. Okay. Because now Christmas they do it more as culture than
Yes. Christmas, New Year, wana unapata church imefurika hadi kule nje.
Yeah. Okay, hiyo ni. Na hizi countries, is that the same case in all countries, akina Spain, akina Portugal, ama hii ni more Finland?
I think Nordics sana sana because they are more reserved.
Yes.
Ukienda kwa hizi churches zingine, kwa hizi countries zingine, what is making them vibrant ni their culture is because they are more open.
Yeah.
So unapata churches ziko huko probably ni international churches. Na international unajua, the way they do their things, foreigners hawafanyi kama the natives. Kwa mfano ukienda kama Stato, those people are very open.
Yes.
So churches zao you can't compare na Finland, because in Finland there are so much of the religion, I mean structure, structure, structure.
Yeah.
But huku ingine utapata Pentecostals, watu wako open, watu wako vibrant. So that's the difference. So in Europe, the Nordics ziko almost similar. Nordic countries.
Yes.
I think they're about Nordics ni wakina Norway, yes, Finland, Denmark, Sweden,
Nordic ni gani? Norway iko hapo? Denmark.
Sweden.
I think you're Estonia, I think.
Yeah. Na hizo si pia ndio countries where they were not Christians for a very long time, eh?
Yeah.
Walikuwa also wali believe in Thor. 'Cause Thor is a Nordic god, eh?
Hizo ma gods. The gods. God of thunder.
Yes. Yeah. So Thor. So, mpaka like even they themselves as no whatever, like Norwegians and whatever, they actually even have their own series ya Thor. Ile inakujaga, I think inakuaga Netflix, and it's not part of the Marvel universe because Marvel haiwezi own hiyo because it's part of their culture. It's one of the gods they used to, sindio? Who the god of thunder. So wanakuaga, yeah, wanakuaga na hiyo nini yao.
Na Mjolnir. Those.
Oh, okay. So nini, Finland inakuaga part of those societies, eh? Sikuwa najua like Finland is part. Alafu is their language as Finnish?
Yes, there is.
Yeah.
Yeah, they speak Finnish, they speak Swedish, and they partly speak English. Yeah, but mostly Finnish, Swedish. Swedish because they have been part of Sweden for some time, years ago.
Yeah.
So it's recognized as a national language.
Okay.
So hata shule, kuna shule zile wanafunzana in Swedish na kuna shule zile wanafunzana in Finnish.
Okay.
Yeah, but then ukijua those two languages in Finland you can survive perfectly.
Yeah. Yeah.
So demo huko akikuingiza box amekufinish.
Yeah. Si ndio jo? Inakuwa, oh. So it's an interesting country. So and how big is the country?
Yeah. Ah, it's yeah, it's not very big.
Small, huh?
Well, considering the population,
Compared to Holland? Compared to Holland?
Holland is big. Holland is huge.
That means the country is small because nakumbuka Holland iko number from the farthest corner to the farthest corner ni like 400 kilometers, 400 and something kilometers.
Ah, hapana.
Kunini Kenya unzaangalia.
But unajua Finland inakaa hivi.
'Cause
Finland ni ndefu. It's not like Kenya.
Finland inakaa, unaona kama Finland iko na border ya Sweden, no, na Russia. I think iko na one of the longest borders, country that borders Russia.
Yes. Oh, Finland.
It has the longest border, which is I think 1,000, more than 1,000 kilometers or 800 if I'm not wrong. About 800 or 1,000 kilometers. And that is just a border. So their country haiko in circle or in box or it's in a ni ndefu.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. 'Cause hapa niko naangalia Netherlands, 'cause I remember nikinini juu ya Netherlands. Kuna Netherlands is 164 kilometers wide and 252 kilometers tall. So I remember nikiambiwa kitu kama hiyo, like ukidrive from the tallest wherever to the wherever, inakuwaga distance ya like 400 kilometers.
Si hizo ni kama distance kama za kaunti tatu, si ndio?
Yeah.
Eh.
Acha niangalie Finland, 'cause
Ukitoka hapo ufike.
Finland ni ndefu.
hiyo ingine ya 164, it's like from here to Nakuru. Na unajua ukienda Nakuru from Nairobi, try kufikiria sasa tunaenda coast hivo.
Yeah. Ah, but that's not true.
Hiyo ni nini, Holland wa ndogo kabisa. That's why I was asking you if Holland is as big as nini.
Maybe big in
Acha tuangalie square miles.
do you mean it? Okay.
Yes, alama in square kilometers. Nini, 'cause niko naicompare na Holland, 'cause Holland is small.
Okay.
'Cause Holland si wali nini, wali Holland wali whatever. Okay, Finland is pretty big, eh? It's 337 nini. What about Holland? I think Holland is much smaller than that. Holland should be much smaller. Si ni nini, 337?
Finland is 1,160 kilometers long from north to south.
Yeah. Unacheki. Hapa, unless I'm wrong, I think this is wrong. Wanasema Holland is 7,494 square kilometers.
Holland ni kubwa.
Holland ni ndogo.
Hmm?
Buda, Holland waga ndogo.
Ebu.
So anasema looking at land alone, yeah, Holland is oh, zi. Holland total kilometers ya Holland ni 41,850.
41K.
Yes, 41K. Na saa hiyo Finland is 337.
Finland is, yeah.
So Finland is much bigger than Holland. Holland kanakuwa country kadogo. Vile, Unajua a lot of sin happens there, so maybe people think it's because even Holland has one airport. How many airports does Finland have? I'm assuming it's smaller than
Ah, Finland has one.
Holland wako na one airport.
yo, like the main airport ni Schiphol. Everyone, if you're entering Holland, una come through Schiphol Airport.
Finland has one.
Oh, wanafaa andike the one and only.
Finland pia kuna one airport.
Yeah, it kona zingine but tudogo, small small.
Yeah. Because hii I think hata zile ndogo ziko kwa hii country ni ndogo sana.
Actually most of them ziko the same. I will say most of them ziko the same size.
Yeah.
Ni vile tu maybe wali decide kujiita a country then those years.
Yeah.
But maybe wangejiita one country, United States of Europe perhaps.
Yeah. Na pia they also hold these Diamond League events sana sana za nini, athletics, si ndio?
Because they are, yeah. In Finland?
I think Helsinki is one of the towns.
Yeah, no. Helsinki huwa wana hold hizo kama unamaanisha hizi marunning, wanakuanga nazo.
Hizo ma IAAF. Yeah.
Wanakuanga nazo, yeah.
Wow, so kitu interesting na hii story, na watu wasishtuke tumeenda into historia na vitu kama hizo ama politics, eh? But kumbuka vile Holland nini, like it's such a small country. Yes? So Holland is close to 8 times smaller than Finland, ndio? 8 times smaller. But Holland population yake, yes, ni 3 times bigger than nini.
It's bigger. Yeah.
So it's a very interesting dynamic.
Oh.
So inamaanisha ku on land Finland si ni rahisi kutoka hapa mpaka pale ni kwangu mwote.
Ni rahisi. Na ku own
Ama what covers Finland? Like, is it a lot of forest, a lot of, because the population is small, eh?
forest and lakes. Forest and lakes.
Yeah.
Finland iko na thousands of lakes. Na iko na, I think, millions of trees. Maybe even billions. Yeah, iko na huge.
So hizo ma lake, hizo ma house, ma views ni beautiful, si ndio?
Lake House.
Ah, niko beautiful. Eh. Actually, in Finland, there's a huge population that owns lakes. There's a huge population.
Ule mtu tu ako kwake na ana kalake kake hapo, yeye upiganga maraundi tu na kaboat kake.
So Wajaka
Mi kamjaka ni za nibamba jo.
anaweza feel at home.
Yeah, ni za nibamba. Huyu ni ziwa mwangu.
Ikifika summertime.
Nauliza ziwa nani? Ziwa Victoria.
Summertime watu wanakula starehe huko mbaya sana. Kwa sababu ya sasa hiyo hakuna snow, so the lakes are clear. The weather is beautiful. And then sasa kuna hizo forests na it's very safe. Hauwezi pata ati sijui nini.
Nikiwa ipata Schengen visa nitakutafuta jo.
Karibu, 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 karibu.
Hata anaweza tafuta podcasters.
Lazima nione jo, si ndio jo?
Karibu, twende tutembee huko.
Yeah jo.
Yeah.
Ni nini cause mi nishaona Holland, eh?
Kuja tupige podcast.
Nishaona Holland and nishamwambiaga it's one of the most beautiful countries I've ever seen. It was very small but ilinibamba juu ya cleanliness. Like hata nikijudge msee wetu anaitwa nani?
Very.
Nikijudge Sakaja, mu mjudge based on what I saw in Netherlands. Like
Sasa hujakuja Finland wewe.
ukiamka asubuhi unapata streets zinaoshwa. Like in streets zinaoshwa,
Yeah.
Wanasugua.
Na machine.
wanasugua. So inamaanisha streets ni safi. So nilikuwa naambia Ian vile the first day nimeenda huko, niliingia kwa train and this girl entered the train, akakanyaga viti, and I was like, yani umetoka nje na unakanyaga viti, but naangalia kiatu chini ni safi.
But that's normal. Hakuna uchafu eh.
Macheki. Na sasa ametembea kwa streets.
Hakuna uchafu. Ndio sababu unaweza pata mlami akiingia mahali anaweza kaa hivi na viatu zake.
Yeah.
Amezoea.
Because viatu ni clean.
Kuzamezoea. That's why hata carpet. Sisi carpet tunajuaga tumezoea kiraya, lazima 'cause tumezoea uchafu ya nje. But hiyo ni country inaweza taka kunini, 'cause it's interesting how the population is so small but the country is so big.
Njoo tupige podcast huko.
Yeah, alafu pia kitu ingine ni mi ningekuwa na own land huko naita nini lake naita Namlolwe.
Pange.
Unajua Namlolwe ni nini? That's the Luo name for Lake Victoria.
Oh.
Sasa vile kujaga kwetu wanapatia vitu jina zao. Unaenda kwao unapatiana. In generations later watu wako Namlolwe makes no sense.
So Nam is okay.
Lake Nam. So nini inakuwaga Nam. But sasa before wazungu wakuje kunaitwa Lolwe. Alafu wazungu wakakuja akaita Victoria. See, after the queen I think or something.
Yeah, it was for the queen. Queen mother, yeah?
After the queen. Okay. Oh, so but hiyo ni nini? So hii music tourism, like what happens, eh?
So mostly I get singers in large groups. Sometimes I get choirs as well. We have concerts in Nairobi, Nakuru, Kisumu, Mombasa.
Yeah. Yeah.
Alafu pia kuna workshops wanakuja kuimba pamoja, wana train local artists. And then wanafunzana, wanafunza wale I mean, watu wanafunza wale because they also want to experience the African music. And these are huge numbers.
Yeah.
They do it, we have very huge numbers of them doing that. And then after that wanafanya the main concerts, then they're done. Then wanaenda kwa easy safaris because they want to do that, of course. Wanaenda Masai Mara, wanaenda Coastal, wanaenda Lake Nakuru, wanaenda wapi, then they're done.
Oh.
So it's music tourism. Yeah. So we are promoting tourism through music. And that's why we are having them do come in large numbers. Yeah.
Oh, so hii ndio the festival inaitwa Mziki?
Mziki Gospel Festival.
Mziki Gospel Festival.
Yeah.
So hii mwaka?
Hii mwaka tulishamaliza, hiyo hufanyika July.
Yeah.
So now we are focusing on next year, 24, 25, sorry. In July.
Hapa tu? Wapi sasa?
Yeah, hapa tu.
Nairobi ama?
Nairobi, Nakuru, Mombasa, na of course Masai Mara.
So every time it can happen sasa ni hizo places zote at the same time.
Yes.
Okay, alafu sasa by that time you make sure that the music tourists are also in Kenya.
No, these people, so these people wanakuja hiyo time.
Ama hii sasa ukifanya unaifanya tu ya Kenya.
Au wasee kutoka kule.
Yeah.
Kama saa hizi wale wanakuja next year, tayari wamesha buy matiko, wamejipanga, wako na plan, wako na itinerary, wako na days za concerts, za workshops, kila kitu iko set.
Yeah.
Tuko na days za concert Nairobi, tutafanyia hapa KICC.
Yeah.
Tuko na days za concert Nakuru, Mombasa. So wakikuja, wanakuja kufanya hiyo program ile already iko set. Yeah.
Okay, hiyo ni interesting.
Yeah.
Okay, so mnaiplan way ahead hivyo.
Yes, of course.
Okay. So kulikuwa na hii story pia hapa Kenya ilikuwa ina happen. Ni story na the Grammys, eh? So kuna vile the government wants us to hold the Grammys hapa Kenya. How important do you think that is? And is it important?
It is. Yeah, it is. I'm not sure if investing money in it is, but the activity by itself being in Kenya is very important. Number one, because it positions Kenya as an international space that appreciates art or artistic generally. Number two, there are so many, it will give Kenya a huge visibility for both art and tourism, because an event like Grammy ikiwa hapa, there are so many big people that will come.
Yes.
People with names, people with huge brand endorsements, with huge influences.
Yes.
So by those people being in Kenya, tukiwa na kama, let me give you an example, even kidivert kidogo. I saw some of the Kenyans were complain, jamaa nani huyu Harvey, Steve Harvey hakukuja Kenya.
Yes.
Alienda sijui ni Zambia, Rwanda na Zambia, I think.
Rwanda, I think, pia.
Na kulikuwa na fununu atakam Kenya.
Yes.
But unaona tu hiyo kutokam, watu wako disappointed, and it's only an individual. So imagine if we have 10 or 20 Steve Harveys in the country for like a week, na media iko nao kila mahali, na with the current modern society ya social media, you can imagine the kind of brand visibility ile Kenya itapata kama as a tourist destination, as an investment society, as a country that is mature, even politically, and then with peace perhaps.
Yeah. Okay. But I think yetu ilikuwa inafaa kuwa the African Grammys, 'cause kuleta wale ni hard, 'cause I think our budget is $4 million. That's not even Beyonce's dress for the Grammys. Unaelewa?
No, but they definitely, if they have such an event and they're partnering with the main chapter, there will definitely be some individuals that will be representing.
But Yes, yeah.
So that's what I mean.
Okay. 'Cause another story ile nisha cheki juu yako ni apart from philanthropy, ama as part of your philanthropy unatry kuanzisha a music school?
Yes. I'm doing a music school in Nakuru, and mostly because most of the artists, mimi I feel there's a huge space in music, in the Kenyan music scene. Why? Because people mostly rely on maybe producing music or just singing or maybe just doing stage shows.
Yes.
There are so many other avenues that you can make money as an artist, but people haven't kind of explored those areas.
Yes.
So we are starting a music school to be able to empower the talents, the upcoming artists. We have a very good network with other international schools abroad, music schools in different European countries, ambao pia wanataka some of our students wawe wana participate in international exchange programs.
Yes.
Wanaenda kule wanasoma, wanapata scholarships, wanapata tours, but then ndio wafanye hivyo lazima wakuwe na foundation mahali wanatoka.
Yes.
So that's why we need a school. Currently, I've been doing a tour with artists, but then with those, most of them are not students, they are only artists.
Okay.
So nikienda kule tunafanya shows, tunaenda kwa mashule. They ask us about our schools here because they also want to learn our music here, to get exposed to our music evolution here, but they don't have that.
Yes.
So with our music school in Nakuru, our intention is to empower and train these artists, to wapatie those skills that they need, musical skills, and then also to create a platform where they can have an international networking forum where they can explore through their networks, either get scholarships or get to do their tours.
Okay.
And then unaona mtu kama instrumentalist.
Yes.
Unajua mtu instrumentalist, let's say mtu anapiga gita na yuko tu poa. Unajua huyu mtu anakula do poa sana akiwa mali kama let's say in Germany.
Yeah.
Job yake tu ni kupiga gita. Ndio sababu unaona most of these big artists, they have their own band, or maybe they have their own backup artists or singers, and they are paid well, well.
Yes.
Ukienda kwa mtu kama Kirk, amedevelop team yake for years, and those people have been there for years and they're paid so well. But in here, mtu akisema an artist, unafikiria tu kuimba, unafikiria kuproduce music, unasahau there are so many other things you can do. You can play a flute, you can play, there are so many things.
Yeah. I think even nini, kuna majuzi tuko tunakumbuka like Lingala music and how we used to love it as kids, and the two names that came up ilikuwa Dally Kimoko na Diblo Dibala.
We knew them for their guitar.
Yeah.
Macheki ilikuwa unasikiaga Aurlus Mabele go Dally Kimoko.
Yeah. Mm-hmm.
So tunajua, like, I don't even know how Dally Kimoko looks.
Yeah.
Yeah.
Najua Diblo, najua vile anakaa, but that shows you how much, and this is in the early 90s ndio wase walikuwa very big.
Yeah.
So it shows you, like, right now, because pia if an artist does not want to travel with their band, kaa vile inasemekana Kofi alisahau band yake, sindio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
He could have hired a local band and he'd still
Yes.
Because
perform with them.
Yes.
even this hit song, hata nikisema
Yeah.
Kasongo we. Yeah, as in ukicheza tu hiyo guitar, whatever that kasolo, watu wanajua tu
Yeah.
Yes, which
the song,
Yeah.
it is.
which song it is, yeah.
Alafu pia tulikuwa na nani, tulikuwa na Helon.
Mm-hmm.
We did an episode with Helon, and Helon was telling us the way just playing the saxophone has been like, hiyo ndio foundation ya wealth yake, and right now he owns like
Yeah.
Yeah.
a home in Karen.
And maybe also, if I may say, I'm not sure, I don't know if this is okay, but that is why most of the artists in Kenya wakienda kule nje wakifanya shows wanafanyia wa Kenya, because the music ile wanafanya is not appreciated by the foreign audience, international audience, because some of them, they're either not doing live music, or they're probably doing something that is copy pasted, and those people want something unique, something that is different.
So yeah, instruments. Yes. Yes.
I think ndo sababu Wanaija wanatupiga.
Yeah. I think the biggest victim kwa hiyo story ni Diamond. It's not even Kenyan artist. Diamond, ukiangalia like his bookings when he was blowing up, there were so many, na saizi unashindwa zina reduce, zina reduce, zina reduce, 'cause yo kuja kufanya playback and no one wants to see playback.
Yeah.
But if Diamond was performing with bands, he'd be booked, I think, 24/7, 365. But the fact tunajua it's not a live experience. Unacheki kama hiyo ya Chris Brown in South Africa, that was a live experience.
Yeah.
Ya Diamond, it's not the same feeling.
Yeah.
Hata aletwe na kamba, ataletwa na kamba ka DJ akiruka ye pia. Yeah, yeah, understand?
But mimi I'm not even, I don't personally, I don't care about, let's say, Diamond.
Yeah.
I'm more concerned about, yes.
Kenya. But Kenya saa kuna watu nini, like Beasts, akina Nyashinski, Bien, those ones perform with band.
And that's why they go out.
Yes, yeah.
That's why they appreciated out there. But most of us don't do that. And that's why we are, I think, around
Yeah, kuna hiyo, I think hata nani, Willy Pozze, I think when I was analyzing hii story yake nilisema like that's his Achilles heel. Yeye na nani, na Otile, they never do perform inakuwaga strictly playback, and playback itakuingiza ndege mara moja, mara ya pili msee atakuwa na, 'cause the audience is not excited.
Yeah. Yes.
Yeah, they're not just nini.
And people forget that that other area, if you are in for, depending with your goal, of course.
Yeah.
If you're in for entertainment, fine. If you're in for just the ministry and the gospel, fine. But if you're in for business, the other side that they're putting aside is actually what is making quite much.
Yeah. Most money, yeah, performances, because right now people can stream music, so people don't buy music as much as they used to.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
And the money from streaming, it's good, but it's not that good.
Yes.
So money from performances is a lot of money.
And then ukipata show moja in, let's say ukipata a very good show in Finland ama in Germany ama in Spain, one show unaweza ilinganisha na so many other shows in Kenya.
Yeah, okay. Yenyewe kuskule utalipwa minimum wage, najua. Yeah. Kenya unajua tunaweza kulipa na exposure. Kwa pale kwa giza tukumulike kidogo na light, tukuambia that's exposure, enda home.
Yeah.
Yeah.
So people should appreciate, and that's why we are trying to train. We want to provide that platform where these artists or these people can come and train different skills.
Okay, na hii music school unafikiri itakuwa open when?
From late January. Yeah.
So you've identified the spot.
Yes.
Okay.
Tumeidentify kila mahali. I mean, tumeidentify.
So in Nakuru, where specifically?
Yeah, in Nakuru. Place fulani inaitwa 58 Nakuru.
Yeah.
It's like maybe 5 minutes or 3 minutes drive from the city center.
Which instruments ama ni kila kitu?
All the instruments. Yeah. But sasa, yes.
So percussion, hizi ma saxophone, whatever, piano. Oh, okay. Keyboard.
But sasa, of course, pia kuna church music, yeah.
Because keyboard na piano ni different, you know? Yeah.
Kuna church music kama pianist wanacheza, keyboardists wanacheza. But sasa hiyo nikileta hapa Management ya shule ama manager, the principal admin, atajibu hizo vitu zote sasa, the specifications.
Okay.
Yeah.
Yeah, but tujue we live in a different world where your talent can be your livelihood.
Yes.
So if you're out there and you're trying to learn how to play music and be a musician, make sure umeenda hapo. Like hata nini, I think tuko tunabonga juu ya tulikuwa na BN na ni Fancy Fingers, and we were talking about how they met at Sauti Sol, and walikuwa nasema that they just saw this guy who used to walk around with a guitar, and the guy we are talking about is Fancy Fingers, and that's how they were like, you know what, this guy needs to join our band.
Yeah.
Unacheki?
Hata hawa Watendawili spotted the other guy na guitar.
Watendawili pia ilikuwa the same. Kwa yeah.
They were going somewhere. Kwa like wakamwongelesha because it looks like you are going to the same event.
Yeah. And
Yeah, so it was a
And
it's just sculling
similar.
that's how,
instrumentals. And you see Watendawili, one of the biggest groups in Kenya, na pia nini Sauti Sol.
Yeah.
yeah.
So playing music is very important.
Now they've done quite well. They've done very well.
Yeah. Because Fancy Fingers ikikame to Sauti Sol, we know him as so instrumentals.
Yeah.
That's when he's solo ndio sujuaga, this guy can sing, this guy can nini. So watu wajue jo, that's how you might end up like changing your life kabisa.
Yeah.
Just learn how to play instruments. Alafu ni poa pia umepeleka Nakuru, like because najua Nairobi there are a lot of places mtu anaweza pata these things, lakini places ka Nakuru, if we start spreading that out there, we are helping a devolution to devolve vizuri, sindio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so be on the lookout for your chuo. Chuo itakuwa inaitwa ama kuna jina?
L Jones. L Jones International Music Academy. L Jones International Music Academy.
Okay, so yeah, so look out for ni L Jones
L Jones.
Yeah.
International Music Academy. Hiyo ni coming soon to Nakuru, sindio?
Yeah.
Yeah.
Okay.
But pia ukifollow social zangu utapata hizo updates. Utapata how to get the hiyo information yote, when we are starting, how to join, how to get the application, yeah, get to be admitted.
Yeah.
Yeah.
Itakuwa how expensive ama how cheap?
Siwezi jibu hiyo sana, but itakuwa average for anybody that needs to expose or probably advance their skill.
Yes.
And then most importantly, we are giving a network that nobody has done in the country, in Kenya.
Okay. Okay. What do you mean?
We are giving you a network of other schools across Europe. We have partner schools in Spain, Sweden, Germany, and Finland, and the States.
Oh.
So far, we have about 8 schools, music schools, our partners, whom we will be connecting with our students when they start.
Yeah. Okay, inakajoi. Ngekuwa sifanyi podcast. So inamaanisha lazima nikuulize nini hii controversy kwa happen Kenya, Willy Paul, Diamond, wewe ulichekiaje? As someone who's been involved in event organizing.
Mimi naweza sema niliona afterwards nilipofika Kenya. Nimefika Kenya 2 days ago.
Yes.
Kwa sababu before nilikuwa nje nje kidogo. Niliona nikaona wasee wakiongelea. Mimi I feel an artist ni branding yake.
Okay.
An artist is about the brand that you put out there. Even for me, I'm also an artist, but the kind of brand that I'm trying to build, ama that I'm building, ama working on, is not of just a mere artist. Ule mtu anaweza niita tu vile anajisikia. I'm building a very totally brand that I want it be respected. So I feel most of artists in Kenya, I think hawajahack hiyo stuff ya kujibrand internationally ama be serious.
Oh, okay. Okay.
Be serious. Unaona kama hiyo story ya Willy, kama angekuwa na msee anafanya hizo story zote ingekuwa poa sana.
Yes.
But si yeye kukimbia kufanya nini. That is, anaweza gain hiyo. Mimi I feel that anaweza gain hiyo one time kind of ile heroism.
Yes.
Ati Willy anajipigania nini, anaweza gain hiyo. But he knows, or maybe the people around him that are serious people knows that those people when you wanna make decisions behind the scenes hawakupenda hiyo story.
Yes.
Behind the people that make decisions. That's why I think Willy alimention akasema Raburu, akasema next time ukiitwa appear with decorum, something like that. That was a statement that has a huge meaning. So I feel that Willy is a very huge artist, a huge one, but probably management, branding yake, the management.
Okay. Because I think also niliona kama Mwalimu Rachel alisema something close to that, eh? Yeah, alikuwa anasema ile design like kishafika such a level una need management and what.
Yeah.
I think pia funny enough even this girl, what's her name, Mungai Eve. Yes, Mungai Eve pia alirelease such a nini, alikuwa anasema kwa hiyo yao ni mabeste, but I feel ni kama nani amejibrand hiyo level yake.
Yeah.
I think hata maybe nimeconfuse. I think it was just Mungai Eve.
Kama in fact kama mi ningekuwa management yake, singemwalau aperform hapo, ningemwambia atoke kama ingekuwa in that position, kwa sababu what he did was good at that moment.
Yeah. Yes.
But even for you as an event organizer, ukiwa na show yako, I doubt there are things, ama maybe kuna wase ukiita, you will have a very serious conversation on the contractual agreements, on what to do, what not to do, because of that kind of behavior. Kuna watu wanaweka do kwa events, but not with that. Pesa haipigi kelele bana.
Yeah.
Do haipigi kelele. Ona vile Diamond aliingia hapo, do haipigi kelele.
Okay.
Kama mtaki nipige show, sawa, wacha mi niende zangu.
Yeah, 'cause Diamond alikuwa anasema hivyo, alikuwa anasema yeye akishalipwa, alikuwa anasema akishalipwa ni yeah.
Kama mtaki, si sawa. It's not his business ati. Na kama unajua we ni star, kama sasa Pozze, kama unajua we ni star, mbona lazima unionyeshe? Siwe piga tu job yako. It's all about branding and management. But point amefika, he should be, maybe people wale wako karibu na yeye, they should be very careful with what they are building.
Yes.
They have a potential ya kubuild kitu kubwa sana from him, and they also have a huge potential ya kuikata miguu, because currently kuna space in Kenyan music, there's a huge space.
Okay.
Yeah.
Na nini concerts, place kama Finland zinakuwagaje? How especially gospel concerts, is it bands, is it
Mostly live. Yeah, that's another thing again. Mostly hata mi nikifanya show zangu huko, and that's why I appreciate players hapa, musicians, wale wanaita musicians hapa.
Yes.
Ule mse ana play instrument, ana play band, ana play nini, kwa sababu ukiangalia hata hawa international artists wale wanapiga shows kama hii ya juzi jana umeniuliza, before kuingia kwa hii show South Africa, I think huyo jamaa alikuwa anapiga live.
Yes. Yeah, Chris Brown, yes. Yes.
Alikuwa anapiga live.
Yeah.
Most of these people wanafanya live kwa sababu that is where the world is heading in the entertainment scene. Ukienda Stato, hata wale watu wanafanya, mtu ana rap but anapiga live na ana rap.
Yeah.
So si ati it's not possible. So these people are very appreciate, they are very skilled and they should be appreciated more. Us wanacheza instruments, they should be appreciated more. But so unaona ukiangalia most of our artists, wengine hawaja embrace that aspect. Most of them.
Yeah, because hata hiyo Chris Brown, when I think about it, I think it's live but with performance tracks.
Yes.
So it's a DJ or a whatever. So ye mwenyewe it does not necessarily have to be a band. But sasa Kenya hakujagi hata na hiyo performance track, it's just playback.
Yeah. Yeah.
So ni kama, 'cause the same thing inasemekana ili happen na Koffi Olomide, ulisikia?
Yeah.
Where Koffi Olomide alienda Kisumu. Unajua Kisumu is different. Like, no, this is a lie.
Makanye.
Atoke hapa.
Yeah. So alikuwa hapo kwa stage and apparently he was taking selfies. Alafu anasema band yake ilikuwa stuck at the border. So you have to look at such stuff. Ile like how planned is it to make sure that, yeah, so kama nyinyi sasa tuseme you are, if the festival ina happen on a Saturday, how soon should the artist be in Nairobi if the artist is flying in?
If the festival is happening on a Saturday, 5 days ago, 5 days before.
Yes, sindio?
Yeah.
For anything.
5 days before.
Yeah.
Kwanza unajua ya mzungu ni different. Ya mzungu ni tofauti sababu lazima akuje atumie wa assess systems, wa assess stage, wa assess They assess almost everything.
Mm. Hata weather.
Kwa sababu hata weather, they are perfectionist.
Yeah.
Mm.
Mimi nimeona huko, and then most of the people wale nimework nao wanajua, kama huyu msome mention, wanajua, wale nimeenda nao kule nje wanajua.
Yeah.
Ukienda show, tukipanga show na msee Finland ama Germany ama wapi, kama time yako umeambiwa ni 10 to 11, hata kama wewe ni president ukuje 11:50, I mean 11:01, hautaingia kwa hiyo stage.
Oh.
Kama mlipanga program na mkakuwa na briefing na mlipanga hii kitu imepangwa maybe months before, na every person knows their time, it does not matter who you are.
Yeah.
Kama ilipangwa ni 10 to 11, that is it. So hii kitu itapangwa na itakuwa rehearsed, watakuja wapige preparations, watapiga ma sound checks, na everything should be ready before anything else is done, so that ikifika hiyo time hakuna ku waste time. But you see, with such professional, I think, I'm not sure if people have such professionalism. I'm not sure because I haven't interacted with so many of them.
Yeah. I think nini one festival that more respect sana ni Blankets and Wine. And I always say that when I look at Blankets and Wine, I think one of the reasons it's more very successful inakuwaga the fact that Muthoni loves music. So it's not just about a profit. And some concert in Kenya unajuaga it's just about a profit. Hakuna any thought that goes into the experience that the fans are going to get. It's as long as the organizers make a profit, no one cares. Unacheki? So kuna hiyo nini. But buda jo, tumeshukuru sana.
Asante pia.
So uko Kenya mpaka lini?
Niko Kenya hadi next month, early next month. I'm preparing for my March tour.
Yeah.
I have to get some artists around, fish around some talents. Natafuta BGVs, backup singers. Natafuta band because every tour mi hufanya na different band.
Oh, from Kenya?
From Kenya.
Damn, okay.
Nachukuanga band from Kenya naenda nao.
Mm.
Yeah, na alikuwa kwaya. Yeah, you see now, you see?
Yeah. Still in the choir.
So kuna team.
ACK.
ACK?
Ah, oh.
Yeah.
Ipi?
Huku Kabete, St. Stephen.
Ah, okay. Mi mtu ACK bana.
Yeah.
ACK jeshi yangu.
Oh, okay. Oh.
So niko hadi Jan. Yeah, nifanye meetings na timu yangu tupange pange. Alafu sasa tukishapata hiyo team tunaenda nayo, tuache wakipanga hizo mambo za visas nini kila kitu.
Oh, okay.
Mm. Yeah, nafaa tu invite.
So Finland. Yeah.
Tunafaa tufanye podcast huko. We can.
Yeah, si tunakuwaga ready.
I'm very serious, we can.
Mm.
Tunakuwaga ready anytime. Alafu itasaidia huyu cause ndiye akirudi American Embassy one at least ashai travel na akarudi Kenya.
Mm.
Hata America huko tunaweza enda.
Yeah, cause
Mm.
Sina kuweka tu kwa timu yangu, niko na tour Stato September.
Mm.
Na si kipindi.
Oh.
Mm.
Si wewe ndio umeniambia uliona huyo jamaa hapa. Si wacha sitaki kuwa mention
Yeah.
Okay.
mimi.
Okay.
Yeah, najua.
Si story.
Ah.
Hiyo time ndo nilishindwa huyu msee.
Niko na tour March, April, end of March
Amezima.
Mm.
niko na networking tour Stato.
Mm.
Alafu April, early May, the whole of that niko na tour, music tour in Europe.
Okay.
Ndio hiyo saa majamaa wanakaa huko.
Mm.
Alafu nirudi hapa. Na Europe naenda Germany, Finland, France na Spain na Sweden. Na concerts zishakuwa set. Alafu nirudi hapa nifanye festival July. Then in September sana niko na tour Stato.
Oh, okay.
Mm.
Again with the band.
Okay.
Yeah.
Hiyo niko tayari kuja hapo kaa BGV.
Yeah.
So we can
Yeah.
Yeah, hiyo imba kwa kwaya.
tunaweza bonga hiyo story.
Yeah. Na tunaweza enda, unajua huyu ako na vitu zake ziko ready. I think sasa yeah.
Yeah, mi nakwaga nini. But buda jo, shukran. Imekuwa ni episode 392.
Asante sana.
392.
Yes, before tumaliza acha tu remind wase Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down this Saturday. Gates open at 6 p.m.
Yeah.
Sahau, we are still doing the 200 tickets challenge.
Yeah.
Tutatry kuona kama tunaweza push 200 tickets by, inaitwa nini? By Saturday? By Friday usiku.
By Friday usiku.
By Friday usiku.
Yeah.
Ndio saa tu sasa ni kuconcentrate tu na show.
Mm.
So yeah, jiingize kwa hiyo challenge. Kama utakuwa nunua tikiti. Kama hutakuwa unaweza nunulia family ama friends tikiti, ni poa. Nani ule kuna msee alinunulia familia tikiti 10, ilikuwa ni Ian Ngoge.
Mm. Ah, ni Ian.
Yeah, Ian Ngoge yeah, sikia kujichocha.
Okay. Maian ujaribu. Mm.
Yeah, alafu pia nani Brayo Gadhima, yeye alinunulia pia I think mabese zake, hizo tiko zake.
Yeah. Okay. That's nice.
So kuna wasa wamedu hivyo.
Mm.
Yes.
So mi naweza offer kama kuna watu wanafanya hivyo, mi naweza offer.
Yeah, no problem.
Yeah, hatuwezi kata.
Labda sijui kama kuna mtu Sijui nitaofaje, mtu ataiba song yangu ama mtu atafanya nini, I get him the ticket.
Yeah.
What should you do?
Okay. Iko show si live. We tu ndo unasema nimenunua ticket bla bla bla, alafu tunapatiana.
Okay.
Yeah. Msee akicomment hapo, kawe ni mtu wa kwanza kuona hii comment, utakuwa umeandika the first hapo, tutacheck comment yako alafu
All right. Yes.
Yeah.
tutakujenga. Si ndio?
All right. The first, wacha tuseme the first five people wale wata comment any of my songs.
Hiyo tikiti. Yeah.
Hapo tu kwa hiyo, kwa
Yes.
Okay.
hii, yeah.
That would work.
Pale kwa comments, the first five will get them the ticket.
Yes. Asante, asante buda jo. So umecheki jo, Bunny Asila amewambia jo the first 5 comments ile umecomment na ngoma yako.
Yeah. Yeah. Just any name, just say kama ninakuja ama nini ama nini.
Yes. Na nini? Alafu seti pia phone number hapo ama email. Azi, seti email.
Yeah, wa comment na email yao.
Seti email. Yes, comment ngoma na email, ngoma na email, ngoma na email.
That's why we generate the tickets. Yeah.
Alafu tabaki tumekujenga hizo tikiti.
Yeah.
Asante. So tulikuwa tumesema tulikuwa at 166, so now tumedrop to 161 tickets.
Yeah. Thank you.
Ni hivyo jo.
Anytime, anytime.
Vile tumeisema inaitwa the 200 tickets challenge.
It's challenge.
Yeah.
So make sure tumepatana Saturday from 6 p.m. at Nairobi Cinema. Vile tumesema imekuwa ni episode 392. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?